Leo Waislamu ndio wanaongoza kwa kuchukiana, na ndio maana tuko nyuma kidini na kidunia. Angalieni Wakristo wamepiga hatua, wakitoa tamko kweli kweli katika nchi na duniani kwa ujumla. Sisi na wingi wetu sawa na povu la bahari. Nini tatizo? Sisi ndiyo tatizo. Hatupendani, tunachukiana, tunamaindiana, tunahusudiana, tunaombeana kila la shari. Leo adui wa Muislamu ni Muislamu. Leo anayempiga vita Muislamu ni Muislamu. Leo anayemtakia Muislamu aharibikiwe, apate magonjwa, afilie mbali ni Muislamu. Subhanallah. Mtu nafsi yake imejaa chuki, chuki dhidi ya wenzake. Majirani anawachukia, wafanyabiashara wenzake anawachukia, waumini wenzake anawachukia. Bwana Mtume anasema hiya alhaliqa, na tabia ya chuki, tabia ya chuki mtu kuwa nayo moyoni mwake. Mimi Muhammad nasema hiya alhaliqa, tabia ya chuki ni kinyozi. Subhanallah. Kisha alivyokuwa Bwana Mtume ni fundi, mwalimu, mfasaha, akatuambia la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, sisemi ya kuwa kinyozi hiki, kifaa hiki kinanyoa nywele za mtu. Lakini leo wafanya biashara wengi wa Kiislamu biashara zao hazipo kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad. Katika kununua na katika kuuza tunamuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano mmoja mdogo tu, wala mmoja wenu asinunue na asiuze biashara ambayo tayari amekwisha uziwa mwenzake. Unakwenda dukani, amekuja fulani amekwambia nataka hichi kifaa, kwa roho mbaya unamuuzia ngapi? Laki. Mimi nakupa 150,000, ili akose yule. Haya yapo ndugu zangu katika biashara zetu, na hili Bwana Mtume amelikataza. Kisha Bwana Mtume anasema wakunu
Hayya 'alal falah.
Hatusemi ya kuwa inapunguza dini ya mtu wala inashusha dini ya mtu, bali tabia hii inafyeka kabisa, inanyoa kabisa, inaondoa kabisa dini yote ya mtu. Na bila ya kupoteza muda, tabia ambayo ukiwa nayo ndugu yangu Muislamu, ukaye ukifahamu ya kuwa dini huna hata chembe, dini yako yote imekwisha nyolewa, imekwisha ondolewa, imekwisha fyekwa. Na tabia hii nayo ni tabia ya chuki. Tabia ya chuki ndugu zangu ni gonjwa baya sana, ni gonjwa lililoenea kwa jamii ya Kiislamu kwa asilimia kubwa. Hata wenye dini, wenye kuswali sala tano, walioshikamana na dini kwa ujumla, waliojipamba kufata Qur'ani na Sunna, lakini hukosi katika nafsi zao chuki binafsi dhidi ya wenzao. Nasikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna anavyotuelezea gonjwa hili ambalo Waislamu tumelirithi kutoka kwa Mayahudi na Manasara. Twende katika Jami'u Tirmidhi, hadithi nambari 2038, hadithi ya Az-Zubair ibn al-Awwam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, dabba ilaykum daul umami qablakum, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita. Tayari mmekwisha athirika na magonjwa ya nyumati zilizopita. Hii maana yake haya magonjwa hayakuwa ya kwetu sisi, ni waambukizwa tu, tumeambukizwa na sisi ndio tumekuwa waathirika wakubwa wa magonjwa haya kuliko hata Mayahudi na Manasara waliotuambukiza. Bwana Mtume anasema magonjwa mlioambukizwa na Mayahudi na Manasara ni magonjwa mawili. Alhasadu, gonjwa la kwanza ni gonjwa la hasad. Na hasad maana yake tamanni zawali ni'mati ala akhik, ni mtu kutamani mwenzako aharibikiwe, mwenzako aondokewe na neema alizompa, kibiashara afilisike, adondoke, kidunia aharibikiwe, kidini aharibikiwe. Ikiwa una tabia hiyo, unatamani watu waharibikiwe, wasifanikiwe, wasipige hatua, wasipate neema za Allah, hakika wewe ni mgonjwa wa gonjwa la hasad. Kisha Bwana Mtume akasema gonjwa la pili, walbaghdha, gonjwa la chuki binafsi. Allahu akbar! Magonjwa haya leo, laiti kungelikuwa na kifaa cha kupima kama kile cha malaria au cha sukari au cha presha, kikaletwa humu ndani hicho kifaa tukapimwa, huenda mimi mzungumzaji nimeathirika na wewe muumini wangu ndo uko ICU kabisa. Subhanallah. Kisha Bwana Mtume akaja kuidadavua, akaja kuichambua gonjwa la chuki, akasema walbaghdau hiya alhaliqa, na gonjwa la chuki, mtu nafsi yake imejaa chuki, chuki dhidi ya wenzake, majirani anawachukia, wafanyabiashara wenzake anawachukia, waumini wenzake anawachukia. Bwana Mtume anasema hiya alhaliqa, na tabia ya chuki, tabia ya chuki mtu kuwa nayo moyoni mwake. Mimi Muhammad nasema hiya alhaliqa, tabia ya chuki ni kinyozi. Subhanallah. Kisha alivyokuwa Bwana Mtume ni fundi, mwalimu, mfasaha, akatuambia la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, sisemi ya kuwa kinyozi hiki, kifaa hiki kinanyoa nywele za mtu, lakini kinanyoa dini yote ya mtu. Ni bora kiwembe, ni bora mashine ya kunyoa, ni bora kinyozi wa saluni anakunyoa vile unavyotaka wewe. Punguza anapunguza, fanya za wastani atafanya za wastani, piga upara anapiga upara. Bwana Mtume anasema kifaa hiki kinachonyoa kipi? Chuki binafsi ni kifaa, ni kinyozi. Sisemi kinanyoa nywele za mtu, sisemi kinyozi huyu ananyoa nywele za mtu, lakini ananyoa dini nzima ya mtu. Ni bora unyolewe nywele zako zote, ndugu zangu, zitakuja kuota. Dini yako ikishanyolewa hauna chochote tena mbele ya Allah, utakuwa wewe ni sifuri bin zero. Subhanallah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama hili halitoshi, namna anavyojua Namna anavyotambua ubaya wa mtu kuwa na chuki dhidi ya wenzake, ametutahadharisha mambo matano katika hadithi inayofuata. Al-Imamu al-Bukhari ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 6064 na Al-Imamu Muslim ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 2564 anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametukataza mambo matano na anasema wala tahasadu, wala msihusudiane nyinyi Waislamu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wala tanajashu, wala msikomoane katika kuuza na kununua. Kivipi? Katika mnada, nyumba inauzwa kwa mnada, gari linauzwa kwa mnada. Katokea mmoja kasema anatoa milioni 10, wewe unapandisha bei ili yule achemke. Unajua hana uwezo wa kuogelea katika maji haya marefu, utasema mimi natoa 20. Anaanza kuvuta pumzi, mimi naongeza moja, 21, unasema mimi nafanya 31. Hatimaye mwenzako anachemka, hawezi tena kununua. Bwana Mtume anasema wala msifanye hivyo. Ama jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wala tabaghadu, wala msichukiane enyi Waislamu. Leo Waislamu ndio wanaongoza kwa kuchukiana, na ndio maana tuko nyuma kidini na kidunia. Angalieni Wakristo wamepiga hatua, wakitoa tamko kweli kweli katika nchi na duniani kwa ujumla. Sisi na wingi wetu sawa na povu la bahari. Nini tatizo? Sisi ndiyo tatizo. Hatupendani, tunachukiana, tunamaindiana, tunahusudiana, tunaombeana kila la shari. Leo adui wa Muislamu ni Muislamu. Leo anayempiga vita Muislamu ni Muislamu. Leo anayemtakia Muislamu aharibikiwe, apate magonjwa, afilie mbali ni Muislamu. Subhanallah. Bwana Mtume katika mambo matano aliyotukataza, jambo la tatu anasema wala tabaghadu, wala msichukiane enyi umma wangu. Jambo la nne akasema wala tadabaru, wala msipeane migongo, msikate udugu uliopo baina yenu, msifarakiane. Jambo la tano akasema wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, wala mmoja wenu asithubutu kununua bidhaa ambayo tayari amekwisha uziwa ndugu yake. Leo wafanya biashara wengi wa Kiislamu biashara zao hazipo kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad. Katika kununua na katika kuuza tunamuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano mmoja mdogo tu, wala mmoja wenu asinunue na asiuze biashara ambayo tayari amekwisha uziwa mwenzake. Unakwenda dukani, amekuja fulani amekwambia nataka hichi kifaa, kwa roho mbaya unamuuzia ngapi? Laki. Mimi nakupa 150,000, ili akose yule. Haya yapo ndugu zangu katika biashara zetu, na hili Bwana Mtume amelikataza. Kisha Bwana Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwana, umma wangu, wafuasi wangu, kuweni waja wa Allah walio ndugu, kuweni pamoja, kuweni ndugu wamoja. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza uzito wa udugu katika Uislamu, akasema almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam.
La yadhlimuhu, hatakiwi amdhulumu, wala yakhdhuluhu, hatakiwi ambwage, amtupe mkono, amwache, bali anatakiwa asimame naye katika kheri na katika shari. Wala yakdhibuhu, na wala hatakiwi amkadhibishe au amdanganye. Wala yahqiruhu, wala hatakiwi amdharau Muislamu mwenzake. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko humu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko huku. Wa ashara ila sadrihi sharif thalatha marrat, huku anaelekeza mkono wake anasema ucha Mungu uko moyoni, ucha Mungu uko moyoni. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, mtu anatosha kabisa kuandikwa mshari, mfanya shari, mchuma madhambi ikiwa atamdharau muislamu mwenzake. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun, kila muislamu juu ya muislamu mwenzake mambo matatu ni haramu kwake. Damuhu, ni haramu muislamu amwage damu ya muislamu mwenzake. Wa maluhu, ni haramu muislamu kudhulumu mali ya muislamu mwenzake. Wa irduhu, ni haramu muislamu kuvunja heshima ya muislamu mwenzake. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema katika hija yake ya kuaga, lakini bahati mbaya ummati wake hatuna masikio ya kusikiliza maneno ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, udugu uko aina mbili. Udugu uko aina mbili: udugu wa kinasaba, udugu wa kidamu na udugu wa kidini. Udugu wa kinasaba, udugu wa kidamu, jiwe lake la msingi lipo hapa ardhini. Mwanamke huyu na mwanaume huyu ndio wameunga udugu, wameoana, wakapatikana watoto, wanaitwa ndugu baba mmoja mama mmoja. Ndugu wa mama wanaitwa wajomba, mama wadogo. Ndugu wa baba wanaitwa maammi, baba wakubwa, baba wadogo. Ni udugu ambao connection yake imetoka hapa duniani, lakini kuna udugu ambao jiwe lake la msingi lipo mbinguni. Ni udugu gani na kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ni udugu upi sasa ambao connection yake imetokea mbinguni, jiwe lake la msingi limetokea mbinguni, foundation yake ipo mbinguni? Al-ukhuwatu fi ddin, udugu katika dini ni mkubwa zaidi kuliko hata udugu katika ukoo wala nasaba. Yaqulu ulama, maulama wanatuambia al-ukhuwatu fi ddin aqwa min al-ukhuwati fi nasab, udugu katika dini una nguvu zaidi mbele ya Allah kuliko hata udugu wa kinasaba au wa kiukoo. Qala ta'ala, Allah anasema katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini ni ndugu, Waislamu ni ndugu. Nani anayethibitisha udugu baina ya Waislamu? Ni Allah. Wapi jiwe la msingi la udugu baina ya Waislamu? Jiwe la msingi lipo mbinguni, ndugu zangu. Falimadha alkarahiyatu idhan, kwa nini sasa tuchukiane? Walimadha alhasadu idhan, kwa nini tuhusudiane? Walimadha alhiqd, kwa nini sasa tuwekeane vifundo katika nafsi zetu na katika mioyo yetu, wakati sisi ni ndugu? Udugu ambao Mola wetu mtukufu ndiye aliyeuunda, aliyeutengeneza kutoka mbingu ya saba. Ndugu.
Ndugu zangu Waislamu, tabia ya chuki ni tabia mbaya sana. Mwenye dini hawezi kuwa na chuki. Mwenye dini nafsi yake ni safi, hawezi kuwa na roho ya korosho, hawezi kuwa na roho ya kwakele kwa kidengereko, roho ya nzopata kwa kizaramu, roho ya kisokorokwinyo kama navyopenda kusema. Mwenye dini nafsi yake ni safi siku zote dhidi ya watu wote na Waislamu wenzake kwa ujumla. Lakini leo nafsi za Waislamu zimekuwa nyeusi, ndio maana hatuwezi kukaa meza moja tukayapanga ya kwetu, tutasalitiana tu. Tukikutana utadhani letu moja, tukipeana migongo tunang'ong'ana, tunalambana visogo. Kuonyesha chuki ni jambo baya. Mola wetu katika Suratul Hashri anatufundisha dua nzima ya kumwomba tusaidie nafsi zetu ziwe safi. Dua hii tunaisoma kila siku misikitini, lakini hatuizingatii. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad wanasema nini? Yaqulun, wanasema, yaqulun, wanaomba dua ifuatayo: rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wanasemaje? Mola wetu mlezi, tusameh makosa yetu sisi na wasameh ndugu zetu waliokwisha tutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Mola wetu mlezi, tunakuomba utakase nafsi zetu na mioyo yetu, usitujalie katika nafsi zetu kuwa na vifundo dhidi ya wale walioamini. Dua nzima tumefundishwa tuiombe mara kwa mara ili nafsi zetu ziweze kusalimika na ziweze kuwa nyeupe na zisiwe na mafundo baina yetu. Al-Imam Al-Fakhru Razi, Al-Imam Al-Fakhru Razi katika kitabu chake cha Al-Firasa ukurasa wa 26 anakwambia tabia ya chuki ni tabia ya wanyama, wanadamu tumeikopi kutoka kwa wanyama. Sikiliza maneno ya mwanawachuoni, anasema min al-af'ali al-hayawaniya fa an yakuna haquda, miongoni mwa tabia za wanyama ni kuwa na roho mbaya, kuwa na roho ya chuki. Haujawahi kuona katika social media kuku anakula punje, wakisogea kuku wenzake anawapiga, au farasi anakuja anakula, wakisogea wenzake amemiliki vitu vyote yeye. Uroho mbaya asli yake unatoka kwa wanyama. Sisi wanadamu, na bahati mbaya Waislamu, tumekopi na kupesti tabia hizo. Nataka nikupeni tangazo moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nikupeni bishara njema, wakati huo huo kwa wale wenye roho za chuki na kupeni bishara mbaya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2565, Bwana Mtume anasema tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, milango ya pepo hufunguliwa kila Jumatatu na Alhamis. Subhanallah, kila Jumatatu na Alhamis milango ya pepo hufunguliwa. Kisha Allah anatoa oda, anatoa tangazo kwa malaika, anawaambia nini? Fayughfaru Likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Allah anasema leo ni Jumatatu, enyi malaika wangu, leo ni Alhamis, enyi malaika wangu, milango ya pepo nimefungua yote minane, wafutieni madhambi waja wangu wenye kumpwekesha Allah, watu wa tauhid, wasiofanya shirki, wasiofanya dhambi ya shirki, wasiofanya ushirikina, leo wafutieni madhambi yao. Illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja, hakuna kumfutia madhambi, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama hafanyi shirki, mwekeni pending, mwekeni pause. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kila Jumatatu na Alhamis hatofutiwa madhambi yake, hata kama anafunga kila Jumatatu na Alhamis, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama hafanyi shirki, kuna dhambi moja inamwekea usiku na kumkwaza. Bwana Mtume anasema isipokuwa yule ambaye baina yake na baina ya ndugu yake kuna uhasama, uadui, chuki binafsi. Fayuqal, malaika wataambiwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili wagombanao wawekeni pembeni, ongojeni kwanza, msiwafutie madhambi, hata kama umefunga leo Jumatatu au wamefunga leo Alhamis, hata kama ni watu wa tauhid, hata kama hawafanyi shirki, hakuna kuwafutia madhambi mpaka wapatane. Waswahili wanasema wagombanao ndio wapatanao, na Bwana Mtume Muhammad anakuambieni wagombanao ndio hula kwao, inakula kwao. Kila Jumatatu na Alhamis ofa za Allah huzipati kwa sababu ya roho ya korosho dhidi ya Muislamu mwenzako na Waislamu wenzako kwa ujumla. Ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, lakini nitumie fursa hii kufanya walau ikhtisari, nikwambieni ya kuwa wa akbaru asbabil baghdai baina nnasi, sababu kuu ya watu kuchukiana, chuki kuenea baina yao, alhasad, ni hasad. Hasad ndiyo sababu kuu ya watu kuchukiana. Ni wangapi wanachukia wenzao? Ukimuuliza amekukosea nini, anakwambia basi tu, basi tu. Basi gani? Mwendo kasi, daladala, mabasi ya kwenda mikoani, basi nini? Kwa nini? Amefungua duka la spare. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwani kosa lake nini? Allah kumpa una maindi. Sema bismillah, mashaallah, ya Rab, ndugu yangu leo ana duka, hakuwa hivi. Ya Rabbi mzidishie, na mimi mja wako nione, ya Rab, na mimi nifungulie. Allah atakumiminia. Ukimaindi, Allah ataendelea kutoa tu kwa waja wake. Ukipinga, Allah ataendelea kutoa tu kwa waja wake. Ukinyongorota, Allah ataendelea tu kutoa kwa waja wake. Mshairi anasema ala qul liman bata li hasida atadri man asata al-adab asata ila Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. Waambie walionikalia kiuhasidi uhasidi. Hivi mnajua nani mnamkosea adabu? Mnamkosea Allah adabu kwa sababu mnaingilia katika hukumu yake na mipango yake, mnaonyesha kutoridhika na migao ya Allah, Allah anavyogawa kwa waja wake. Hasidi mgomvi wake wa kwanza ni Allah. Ni kama unaingilia hukumu za Allah na mipango ya Allah. Kwa nini kampa? Kwa nini kampa mke? Kwa nini kapata mtoto wa kiume? Kwa nini ana kizazi anazaa sana? Kwa nini? Kwa nini? Mgomvi wako wa kwanza ni Allah, kwa sababu Allah anakuambia unaniingilia kwenye mipango yangu, una mind mimi nikiwapa waja wangu.
Tuondoe nafsi hizi ndugu zangu Waislamu, hazitotusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yangu nataka nihitimishe na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi nzito kweli kweli. Hadithi ya kwanza ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 4216. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, ayu nnasi afdal, ayu nnasi afdal, Mtume wa Allah, tupashe, tuhabarishe, tufaidishe, tuambie ni mtu gani ni mbora wa watu. Hapa nikikuulizeni nani anatamani kuwa mbora mbele ya Allah, nyote mtanyanyua mikono. Ishu sio kunyanyua mikono au kutamani, ishu ni kufanyia kazi vile vitu vitakavyokupeleka wewe kuwa ni mbora mbele ya Allah jalla fi'ula. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaulizwa, ayu nnasi afdal, ni mtu gani ni bora mbele ya Allah kuliko watu wote? Sikiliza Mtume anasemaje? Anasema kullu mahmumil qalbi saduqil lisan, mtu bora mbele ya Allah wa kwanza ni yule ambaye moyo wake ni mahmum na ulimi wake ni msema kweli, hasemi uongo. Moyo ni mahmum na ulimi ni mkweli. Masahaba wakasema saduqul lisani na'rifuhu ya Rasul Allah, fama mahmumul qalbi, huyu mwenye kusema ukweli tumeshajua maana yake. Mahmumul qalbi ni nani ewe Mtume wa Allah? Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwaga sifa sita za mtu mwenye roho safi, moyo mtukufu mtakatifu, moyo wa watu wa peponi, mbora mbele ya Allah na mbora mbele ya viumbe wa Allah. Anajulikana mbinguni, anajulikana duniani. Kuna mastaa leo duniani wanajulikana, mbinguni hawajulikani. Rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa, huenda mtu akawa star duniani, mbinguni malaika hawamjui wala hawana habari naye. Sasa ni nani mwenye huyo mwenye moyo wenye sifa za aina sita? Bwana Mtume akasema mbora wa watu mwenye moyo mahmum ni yupi? Sasa huwa taqiyu, mosi ni yule mwenye moyo uliojaa ndani yake ucha Mungu. Pili, annaqiyu ni yule ambaye moyo wake ni msafi, ni mweupe, hana chochote. Nne, wala baghya, moyo wake haujui dhulma, hauna dhulma, hajawahi kudhulumu. Tano, wala ghilla, moyo wake hauna vifundo, haujapinda, roho ya korosho hana. Sita, wala hasada, moyo wake haujui hasad. Na tumesema husda, hasad maana yake ni kutamani watu wenzako waharibikiwe, wasifanikiwe. Ukiwa na tabia hizo wewe una hasad. Na hitimisha na hadithi ya mwisho ndugu zangu, aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 54. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabbu, na hamtoamini, imani yenu haiwezi kukamilika, hamwezi kufikia daraja la kuwa waumini wa kweli mpaka mupendane. Ukimwona Muislamu hampendi Muislamu mwenzake, Tatizo hana imani iliyokamilika. Wengi wetu ni Waislamu lakini sio waumini. Tupendane Waislamu, tuthaminiane Waislamu, tutakase nafsi zetu Waislamu, tupambane na nafsi zetu Waislamu, tuondoe roho za chuki, tuondoe roho za kisokorokwinyo, roho za kwakele, roho za nzopata, na tujue kwamba haya ni maisha na anayegawa maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho wa siku atakayekuja siku ya Kiyama akaibuka kidedea mshindi na mtu wa peponi ni yule atakayekuja hali ya kuwa moyo wake umesalimika, illa man ata Allaha biqalbin salim. Atakayefuzu siku ya Kiyama na akaingia peponi ni yule ambaye atakuja kwa Allah ili hali moyo wake uko msafi na umesalimika. Kuanzia leo tusafishe nafsi zetu, mioyo yetu, tupendane, tusichukiane kwa maslahi ya dini yetu, tusukume gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama, mmoja mmoja atasimamishwa katika mahakama ya Allah na tutaulizwa juu ya Uislamu. Tumeufanyia nini? Tumeuchangia nini? Waislamu wenzio uliwafanya nini? Uliwachangia nini? Waislamu wenzako uliwasupport, uliwapenda au uliwachukia au uliwapiga vita? Waqifuhum innahum mas'ulun. Allah atawaambia malaika leo, wasimamisheni mmoja mmoja mbele yangu, hakika yao ni wenye kuulizwa. Kwa kumalizia, hakuna jaji atakayekuuliza, ni mtu mbili tu, wewe na Allah, uso kwa macho. Inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman. Wewe na Allah anakuuliza, mja wangu, jieleze mbele yangu, mbele ya mfalme wa wafalme. Atakuhisabia matendo yako na kukuuliza juu ya Uislamu. Kwa nini ulikuwa unasuasua na wewe ulikwepo na ulikuwa una nguvu, una akili, una mali, hukufanya chochote, badala yake ulijiingiza kwenye migogoro na chuki na wenzako. Namwomba Allah atakase nafsi zetu na atakase mioyo yetu, atujalie Waislamu tuwe waumini wa kweli, atujalie Waislamu tuwe na imani ya kweli, atujalie Waislamu tuwe wenye kupendana na asitujalie Waislamu kwa wenye kuchukiana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hayya ala al falah.